Ulinzi wa mita ni wa kwako mwenyewe, sio jukumu langu mimi. Na ikumbuke tu niweze kutolea tu mfano, mimi niliharibu ile remote ya kuingizia mita luku ya umeme iliharibika, lakini ilipoenda TANESCO nililipia. Kwa mita ya maji inapoibiwa, lazima mteja mwenyewe anapaswa kufanya nini? Kuilipia. Lakini tujitahidi sisi wananchi tushirikiane ulinzi binafsi wa mali zetu. Leo linaweza likatokea kwa mwingine, kesho linaweza likatokea kwa. Na nitoe rai kuhusiana na hili swala la wizi wa dira za maji. Wapo watu wengi wamekuja, kwa nini mita tunazifunga nje ya mageti? Kwa nini tusizifunge ndani ya mageti? Nikijiuliza, je, Kigoma tukiruhusu hiyo hali hii, Kigoma hii kuna wananchi wangapi ambao wana nyumba za mageti na kuna wananchi wangapi ambao hawana nyumba za mageti? Tukisema kwamba eti mita tuzifunge ndani ya mageti, je, hawa wasiokuwa na nyumba za mageti wao watafanya nini? Na wao si wataendelea kulalamika kuibiwa kwa nini? Kwa mita. Swala hapa sio kuifunga mita ndani ya geti ama nje ya geti. Swala hapa ni ulinzi shirikishi. Tusiegemee tu upande mmoja, mtu mwenye geti akajisifia tu, bora mimi nina geti, kwa nini mita yangu sifunge ndani ya nini? Ya geti. Je, mwananchi asiyekuwa na geti yeye tunamweka katika grupu gani? Yeye anastahili kuwa anaibiwa ile mita? Kwa hiyo ndugu zanguni, niwaombe tushirikiane katika kulinda miundombinu ya serikali dhidi ya wananchi walio waovu wanaoweza kuharibu miundombinu ya serikali.